Genevieve maana yake ni mwanamke wa familia.
Eh. Sema mwanamke wa familia.
Mwanamke wa familia.
Power, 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 power. Sema moto.
Moto.
Nilikuja hapa toka mwaka jana.
I came here last year.
Nilikuwa na changamoto ya uzazi.
Imani yako itapindua uganga na uchawi kwenye maisha yako.
Your faith will overturn divination.
Eh?
Kweli baada hapo nilipoweka kile kipimo kwenye mkojo nikatoka nje kwa uoga, yani kama vile presha.
Eh, ili usione.
Hii nisione.
Eh.
Baada ya kama dakika 15 nikarudi ndani kuangalia nikakuta mistari miwili.
Ujauzito.
Ndio.
And then I conceived.
Ukafanyaje?
Kiukweli sikuwa na cha kufanya, nilikuwa nalia kwa furaha huku nikimshukuru Mungu.
Piga, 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 piga.
Yesu asifiwe, mtazamaji na msikilizaji ambaye unatufuatilia kwa muda huu kwa sasa. Ni ushuhuda ambapo nipo na mama, baba pia akiwa na mtoto. Watasema ni matendo gani makuu ambao wametendewa mpaka leo hii wanaojiwa, na watazungumza furaha yao ni ipi ambayo wametendewa. Mimi naitwa Regina Mnoe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Okay, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Amina. Na nini hasa, na msikilizaji atatamani kujua kwamba ni jambo gani kubwa ambalo nataka kushuhudia ambalo limekuwa ni furaha na funzo katika maisha yenu.
Kwa majina naitwa Victoria John, ni nakaa hapo jeshini.
Ehe.
Nilikuja hapa toka mwaka jana.
I came here last year.
Nilikuwa na changamoto ya uzazi.
I was not able to conceive.
Ndio, changamoto ya uzazi, maanake ulikuwa upati ujauzito.
Ni kweli.
Ehe, ikawaje?
Nilikuwa na changamoto ya uzao takriban miaka huu wa sita sasa ulikuwa unaanza, lakini namshukuru Mungu katika huu mwaka wa sita Mungu amenitendea. Tumepata mtoto wa kike
Eh, ulisema nakumbuka.
And I wanted a daughter.
Ndio.
Ulisema nataka wa kike. Ehe.
Na baba ukaniuliza kwa nini mtoto wa kike, nikasema kwa sababu mume wangu kwao wapo watoto wote wa kiume.
I wanted a daughter.
Kwa hiyo
Yaani kwao yeye wako madume tu. Ehe.
kweli Mungu amenitendea, nimepata mtoto wa
Lete
And God has given me
kike.
yako katoto nikabariki.
a daughter.
Lete, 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 lete.
God has given me a daughter.
Sema power.
Say
Power.
Ambaye tulikuwa pia ni hitaji letu sana tupate mtoto wa kike na Mungu ndo ametupatia huyo huyo, lakini kabla hapo nilikuwa na changamoto ya kutoshika ujauzito. Ni kwa miaka 5 sasa.
Okay. Na nini changamoto hasa ambayo ulikuwa unapitia, unajua kama mwanamke pia ndani ya ndoa miaka 6? Nataka nijue situation ambayo ulikuwa nayo na vipi ulivyokuwa unajisikia.
Yaani kama mimi hapa nilikuwa najisikia vibaya, japokuwa mwenzangu alikuwa ananitia moyo, yani naweza nikasema mimi nilifikia hatua nilikata tamaa.
Time she lost hope.
Ilifikia stage mpaka akanitamkia kwamba mume wangu, mwaka huu ikifika mwezi wa 12 sijashika ujauzito, unaweza ukatoka kazini ukakuta nimeshafunga nyumba nimeondoka mwenyewe.
Eh.
Yaani mpaka nikaa namtamkia Mungu kama vipi ikifika mwezi fulani nikiona sijafanikiwa mimi bora niondoke nikuache utafute mwanamke mwingine. Lakini mwenzangu alikuwa aachi kunitia moyo kwamba ipo siku wewe yani wakati wetu bado, yani kauli kubwa ambayo alikuwa anapenda kuzungumza ni kwamba wakati wetu bado. Muda wetu ukifika tutapata mtoto, tutakuwa na familia ambayo ni kubwa. Ila sasa ilikuwa kinaniumiza zaidi ninavyoona wenzangu wanapakata watoto, au unakuta wengine ni wadogo kwangu wana watoto hata wawili, lakini mimi bado nilikuwa nahangaika na hiyo changamoto. Kwa hiyo nilikuwa napitia changamoto yani ya kuumia mimi mwenyewe ndani kwa ndani, naumia, najiona kama vile mimi tena siwezi tena kubeba kupata mtoto hivyo. Kwa hiyo naweza nikasema nilikuwa napitia yani katika miaka mingapi hiyo mitano nilikuwa na maumivu, yani kuona kwamba mimi tena basi, kujiona kwamba siwezi tena kuja kuitwa mama. Yes.
Okay, vipi ndugu, jamaa na watu wako wa karibu, marafiki walivyokuwa wanazungumza?
Kuna baadhi kwanza mpaka sasa hivi wengine hawaamini kama mimi na mtoto, kwa sababu kuna wengine yani kwanza kuna dada zangu wengine na marafiki zangu nilikuwa nikiwahadisia mpaka na yani wananitia tu moyo, lakini hivi nilivyopata ujauzito, nilivyobeba mtoto, wengi ndio wakaanza kunitamkia sasa kwamba kama mimi nilikuwa siamini kwamba unapata yani ipo siku utakuja kuitwa mama.
Nilikuwa tunakutia moyo hivyo hivyo, lakini kikweli nilikuwa siamini kutokana kwamba nimehangaika sana sana sana. Kwa hiyo ni changamoto zipo za watu kusema kwamba huyu utakuja kuzaa hivyo, maneno yalikuwa ni mengi kiufupi. Lakini mimi kama mimi yale ndo alikuwa ananiumiza, lakini nashukuru Mungu nimepata mwanaume ambaye alikuwa ananisupport kunitia moyo hata kwenye habari za Mungu.
Okay, ubarikiwe sana.
Amina.
Siku ya kwanza kufika hapa kanisani na ukaweza kutabiriwa, nini hasa mtumishi alikwambia?
Nakumbuka siku ya kwanza kabisa kufika hapa, nilifika hapa nikaombewa. Yule nabii aliniambia kwamba na nyoka tumboni. Wakati kwenye maombi baadaye alinitabiria kwamba baada yani kabla ya miezi 6 utakuwa umebeba ujauzito.
Eh. Ulitabiriwa kwamba baada ya miezi 6 utakuwa umebeba ujauzito.
Ndiyo.
I was told
Ikawaje?
Lakini mimi ile imani kusema kwamba ni kweli nilikuwa siamini kwa sababu nilikuwa naona sasa miezi 6 mbona nilikuwa naona kama ni mbali, lakini hivyo alivyokuwa ameniambia.
Ulikuja unalia sana.
You came here crying a lot.
Nataka mimi mtoto.
You wanted a child.
Ujauzito haupatikani. Niambie.
Ile imani kusema kwamba naamini kweli kweli kwamba mimi nitafanikiwa, nitatendewa.
Kwa sababu umehangaika kwa muda mrefu.
Nilikuwa kwa sababu nilikuwa nimehangaika sana, yes. Kwa hiyo kweli alinitamkia kwamba utabeba ujauzito na utaitwa mama. Hapa mimi nimeanza kusali toka mwezi wa mwaka juzi kama sikosei mwishoni.
Natamani kujua nini kilitokea mara baada ya kutabiriwa na mleta habari njema Anthony Mkani, kwamba ndani ya miezi 6 ile aliyokuwa amekutabiria ndivyo ilivyokuwa au ilikuwa vipi?
Yaani naweza nikasema ile miezi 6 ambayo alinitabiria yeye.
Baada ya maombezi umetendewa nini?
After prayers, what happened?
Baada ya maombezi ni wiki hiyo hiyo, nakumbuka ndio hiyo hiyo wiki ambayo sikutumia kitu kingine chochote, yani kusema kwamba ni ndio wiki ambayo nilibeba mimi ujauzito.
Okay.
Kutokana na yale maombi nilivyotoka hapa. Na baada hapo pia kwenye ibada pia baba naye pia bado akaniombea, akanambia kwamba yani mwanangu usijali wewe Mungu ataku, yani utaamini, yani utaitwa mama, na sikuwa peke yangu. Na ndio Mungu amenitendea nimepata huyo mtoto wa kike huyo hapa ndio.
Wa kike huyo. Asante sana. Lakini baba, Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina, amina.
Okay, natamani nisikie neno lako la ushuhuda wewe kama baba wa familia.
Moja ya kilio changu kilikubwa na mwenzangu, kwa sababu huu ni mwaka wa 6 niko naye.
Mwaka wa 6 ndani ya ndoa.
6 years now, we do not have a child.
Yaani kuna kitu kimoja tu nataka niseme.
I want to say one thing.
Imani Bwana ndo kila kitu hivyo.
Sema imani kila kitu.
Imani kila kitu.
Imani inatenda.
Mimi yani sina mengi ya kuongea, lakini namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa maana kama ingelikuwa kukata tamaa na kutokuwa na imani, huenda leo hii tusingepakata huyu mtoto, kwa sababu ilifika wakati naweza nikarudi nyumbani nikamkuta hata mwenzangu analia, yani hakuna chochote kinachofanyika. Ukimuuliza anasema anajisikia vibaya sana kwamba kwa nini nyumba yetu inakosa baraka ya mtoto. Tena mimi nikasema na mtoto wa kwanza tutakayepata, yani na imani kabisa tutapata mtoto wa kike. Umeona? Yani hata kwenye ujauzito wake, yani kila siku nilikuwa nikiongea na tumbo lile, naambia binti yangu, najua huko ndani huko unanisikia, mimi ndo baba yako. Basi lazima atacheza tu, mpaka alikuwa anashangaa huyu. Na kweli nashukuru Mungu leo hii nimepakata binti yangu na nimempa jina la Genevieve kwamba ni mwanamke wa familia na imani anaenda kuwa nguzo katika familia yake huko Mungu atakaomjalia.
Okay. Natamani kujua taarifa ambapo ulipata kwa mara ya kwanza, ulijisikiaje na ulikuwa wapi labda? Yaani natamani kujua ile shauku ambayo ulikuwa nayo.
Kwa kweli taarifa wakati naipata nilikuwa kazini. Mimi nafanya kazi Tazara. Nakumbuka siku hiyo ilikuwa napokea treni ya abiria. Tena ilikuwa nakaribia kuingia. Ananipigia simu huyo, anaongea ni kama mtu fulani ana pressure ya juu sana. Vipi? Yaani hajanishirikisha hata kwamba alienda kununua kipimo, kupima, hayo yote hakuniambia. Kwa sababu alikuwa ni mtu mwenye shauku kuliko mimi labda. Umeona? Akaniambia bwana, mimi nimeenda duka la dawa nimenunua kipimo. Nimepima hapa mimi ni mjamzito. Nikamwambia hebu acha utani bwana. Mjamzito kweli, njoo uone. Muda huo mimi nisiwe muongo, nilishindwa kuendelea kufanya kazi. Yaani furaha ilinipitiliza sasa, nikawa kama nachanganyikiwa. Kwa hiyo niliomba ruhusa kazini hiyo siku, nilirudi nyumbani haraka, tofauti na siku zote ambazo nikisema nakuja nyumbani huwa najivuta vuta, lakini siku hiyo nilirudi faster. Nikaangalia kipimo mara mbili mbili. Hata hicho kipimo hivi ni juzi juzi tu hapo kwenye kufanya usafi ndio kimepotea, na tulikuwa tunakaa nacho ndani. Kwa hiyo furaha ilipitiliza mno ile siku.
Okay. Natamani mseme neno la mwisho pia kwa msikilizaji naye ambaye anapitia changamoto ambayo mmeipitia nyie katika maisha yenu na amekata tamaa, hajui nini cha kufanya. Natamani neno moja moja kwa mama, tumalize na kwa baba pia.
Kwanza mimi kitu ambacho naweza nikawaambia watu, yani watu ambao walikuwa na changamoto kama ya kwangu na wapo ambao bado wanaendelea kuwa na changamoto kama ya kwangu. Mimi kabla sijaanza kuja kusali hapa, nilikuwa nimeshazunguka makanisa mengi shote. Lakini kanisa la mwisho nakumbuka wakati nakuja hapa, yule mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa kwenye hilo kanisa nilipokuwa nasali mwanzo, akaniambia kwamba wewe unatafuta mkate, umtafute Mungu. Kweli alinitolea maneno makali sana, lakini nakumbuka yule mama ambaye alinishika mkono kuja hapa, akanambia mwanangu usikate tamaa, wewe endelea. Ikafikia tu yule baba kaka akanipigia simu ananisema, siku ambayo alijua mimi nimekuja huko, akanambia wewe unachoenda kukitafuta huko sijui utakipata, sijui umeenda kutafuta mkato, yani wewe umtafute Mungu, sijui nini na nini utakuja kufanikiwa. Yani alinitamkia maneno mengi sana yani ambayo ni mabaya, lakini namshukuru Mungu nilipofika hapa nikasimama, baba nabii alinitamkia maneno ya baraka na kunitia moyo, akaniambia simama, Mungu atakutendea, utapata mtoto. Mbona wenzao wengi ambao wamekuja hapa ambao walikuwa na changamoto kama ya kwako. Kwa hiyo namshukuru Mungu nimefika hapa, yani nimepokelewa vizuri na nimehudumiwa mpaka hivi sasa hivi nimepakata mtoto wangu. Kwa hiyo naomba hata wale ambao wana changamoto mbalimbali, yani usiogope, kwa sababu hapa ni kanisani, sio kwamba unaenda kwa mganga kienyeji. Epukana na kelele za watu wanaosema kwamba na mkane sijui anatumia nini nini. Hebu usisikilize maneno ya watu. Kama umeamua kusimama na Mungu, kama unahitaji kuna, kama una nia, ongeza nia, mtafute Mungu kwa imani. Ukija mahali hapa pia, yani fanya, yani omba, ukisali kwa imani, ukikaa hapa kuwa na imani, yani amini tu kwamba Mungu atakuponya. Usisikilize kelele, kwa sababu kelele unapokuwa na changamoto kelele za watu zinakuwa ni nyingi, kuna watu watakukatisha tamaa.
Okay.
Kwa hiyo mimi naomba tu watu wasikate tamaa, waje hapa waombewe, waonane na mtumishi wa Mungu, waombewe, wasimame na Mungu vizuri, Mungu atawaponya na watapata mahitaji yao.
Okay, asante sana. Ubarikiwe. Tumalize kwa ufupi baba pia.
Mimi neno kubwa napenda ni waase sana wanaume wenzangu ambao ni mababa katika familia zao. Hakuna mwanamke anayezaliwa na changamoto ya kutoshika mimba. Ni mipango ya shetani tu. Kwa hiyo sisi ndo tuwe kipaumbele kuwashika mkono wake zetu. Kama kweli ulikiri siku ya ndoa yenu kwamba kifo ndo kitawatenganisha, basi na ikawe hivyo. Changamoto ya uzazi inatatulika vizuri sana kwa Mungu. Kwa hiyo wakina baba tusiwe wa kwanza kunyanyasa wake zetu wanapokuwa kwenye hiyo changamoto. Yaani tuwazidi kuwatia nguvu kama mimi nilivyofanya. Ningekuwa mtu wa kuachana na mke wangu ningeshamwacha muda mrefu, lakini nimeendelea kumshika mkono na kuamini Mungu yupo. Leo hii tumeanza na Genevieve, najua mdogo wake atakuja. Asante sana.
Amina, amina sana. Mbarikiwe sana. Niwashukuru sana na Mungu Baba wa mbinguni awabariki. Asante sana, mbarikiwe sana. Asante sana msikilizaji na mtazamaji, hivi ndivyo ambavyo mmeona shuhuda hii ni ndani ya miaka 5 6 kasoro, ambao wapo kwenye ndoa walikuwa hawapati mtoto, lakini hatimaye baada ya kufika kwa mleta habari njema Evangelist na Apostle Anthony Mkane, Forward in Faith Makambako, nyuma TANESCO, wameweza kupokea uponyaji na hivi sasa wanapakata mtoto wao wa kike anaitwa Genevieve, mwanamke wa familia. Ubarikiwe sana, usikate tamaa, na wewe fika kanisani hapa ili uweze kupokea uponaji, na Mungu Baba wa mbinguni atakubariki.